Mbali na Vladimir Putin pamoja na Kim Jong-un kuiumiza sana serikali ya Marekani kichwa, kipindi hicho kulikuwa kuna mtu anaitwa Fidel Alejandro Castro ambaye alikuwa ni rais wa Cuba. Chombo cha kijasusi cha Marekani CIA kilijaribu kumuua Fidel Castro mara 638, lakini mara zote hizo walishindwa. Je, mtu huyu alikuwa ni nani na alifanya nini mpaka kuwa tishio dhidi ya nchi za Magharibi? Ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii ili tujifunze sote Fidel Castro alikuwa ni nani na je, alileta athari gani katika nchi yake ya Cuba na dunia kwa ujumla. Karibu. Fidel Alejandro Castro Ruz alizaliwa Agosti 13 mwaka 1926 katika kijiji kidogo cha Biran, mkoa wa Oriente, huko nchini Cuba. Baba yake Fidel Castro aliitwa Angel Castro, ambaye alikuwa ni mhamiaji kutoka nchi ya Uhispania, lakini pia alikuwa ni mmiliki wa shamba kubwa la miwa. Katika shamba hilo kulikuwa kuna mfanyakazi mmoja aliyeitwa Lina Ruz Gonzalez. Huyu ndiye mama yake Fidel Castro, ambaye babake Angel Castro ndiye alikuja kumwoa. Fidel Castro alisoma katika shule binafsi za kanisa Katoliki, ikiwemo shule ya Belen Jesuit Preparatory School huko Havana. Akiwa yupo shuleni, Fidel Castro alikuwa ni kijana mwenye akili sana na mwenye kuonyesha shauku ya kujifunza, huku akionyesha dalili ya uongozi na uasi dhidi ya udhalimu. Mwaka 1945 Fidel alijiunga na chuo kikuu cha Havana kusomea sheria. Akiwa hapo alijitumbukiza katika harakati za kisiasa na kuwa mwanaharakati wa siasa za mrengo wa kushoto. Aliungana na vikundi vya wanafunzi waliopinga udikteta na unyonyaji, na harakati hizi zikampatia umaarufu sana katika nyanja za kisiasa. Kabla hatujaona namna gani Fidel Castro aliingia katika uwanja wa siasa na mapinduzi ya nchi ya Cuba, hebu tuone historia kidogo ya nchi ya Cuba. Ni matukio gani ambayo yalipelekea mapinduzi hayo kutokea? Cuba iligunduliwa na Christopher Columbus mwaka wa 1492 na baadaye ikawa ni koloni la Hispania. Baada ya miaka mingi ya utawala wa Kihispania na mapambano ya uhuru, Cuba hatimaye ikajipatia uhuru kutoka nchi ya Uhispania mnamo mwaka 1902. Baada ya uhuru, Cuba ilikumbwa na machafuko ya kisiasa na kuingiliwa mara kwa mara na nchi ya Marekani. Machafuko hayo ya kisiasa yalifika kilele chake mwaka wa 1933 wakati serikali ya dikteta Gerardo Machado ilipopinduliwa. Baada ya mapinduzi ya mwaka 1933, Fulgencio Batista alipanda ngazi hadi kuwa rais wa Cuba mwaka 1940. Baada ya kuhudumu kama rais kwa awamu moja, Batista alirejea madarakani kama dikteta baada ya mapinduzi ya kijeshi ya mwaka 1952. Fidel Castro hakupendezwa kabisa na uongozi wa Fulgencio Batista. Mwaka 1953, Fidel Castro aliongoza shambulio dhidi ya kambi ya jeshi ya Moncada mjini Santiago de Cuba. Jaribio hili la kuipindua serikali ya Batista lilishindwa vibaya mno, kwa kuwa wengi wa wapiganaji wake waliuawa na waliobaki walikamatwa. Fidel Castro na ndugu yake Raul Castro walikamatwa na kufungwa gerezani. Akiwa gerezani, Fidel aliandika waraka maarufu ulioitwa Historia Itakayonihukumu, ambayo baadaye ikawa ni mwongozo wa mapinduzi yake. Baada ya kufungwa kwa miaka miwili, aliachiliwa kwa msamaha wa rais na akaenda uhamishoni nchini Mexico. Akiwa nchini Mexico, Castro alikutana na mtu anayeitwa Ernesto Che Guevara, daktari wa Argentina ambaye alishiriki mawazo ya kimapinduzi. Fidel akiwa pamoja na Raul na wapiganaji wengine Walirudi Cuba Disemba 2 mwaka 1956 kwa boti iitwayo Granma. Ingawa kundi lao dogo lilishambuliwa na wengi kuuawa, waliobaki walikimbilia milima ya Sierra Maestra ambako walianzisha vita vya msituni dhidi ya serikali ya Batista. Kwa msaada wa wakulima na wafanyakazi wa Cuba, mapinduzi yalipata nguvu. Mwaka 1959 vikosi vya Fidel Castro vilimshinda nguvu Batista na kumfanya kukimbilia uhamishoni. Januari 1 mwaka 1959, Fidel Castro aliingia Havana kama shujaa wa mapinduzi. Baada ya kushika madaraka, Castro alianzisha mageuzi makubwa ya kijamii na kiuchumi. Alitaifisha ardhi na viwanda, akafuta kodi za mashamba madogo na kutoa huduma bure za afya na elimu kwa wananchi. Hata hivyo, sera zake za kijamaa na utaifishaji ziliwakasirisha Wamarekani na wamiliki wa ardhi wakubwa. Mwaka 1960, Marekani ilianzisha vikwazo vya kiuchumi dhidi ya nchi ya Cuba, na mwaka 1961 iliunga mkono jaribio la kuipindua serikali ya Castro kupitia shambulio la Bay of Pigs ambalo lilishindwa vibaya mno. Sasa baada ya kushindwa kwa shambulio hilo, Castro alitangaza rasmi kuwa Cuba ni nchi ya kikomunisti na kuanzisha uhusiano wa karibu na Umoja wa Kisovieti. Mwaka 1962, uhusiano wa karibu kati ya Cuba na Umoja wa Kisovieti ulisababisha mgogoro wa kombora la Cuba. Umoja wa Kisovieti ulianza kuweka makombora ya nyuklia nchini Cuba, jambo lililozusha mvutano mkubwa na nchi ya Marekani. Baada ya majadiliano ya siku 13 yaliyosababisha hofu kubwa ya vita vya nyuklia, makubaliano yalifikiwa ambapo Umoja wa Kisovieti uliondoa makombora yake kutoka nchi ya Cuba na Marekani ikaahidi kutoingia kijeshi nchini Cuba. Licha ya changamoto nyingi, Castro aliendelea kuwa madarakani kwa miongo kadhaa. Aliweza kudumisha huduma za bure za afya na elimu, na Cuba ikawa ni mojawapo ya mifumo bora ya afya duniani. Kuanguka kwa Umoja wa Kisovieti mwaka 1991 kuliathiri vibaya uchumi wa Cuba, lakini Castro alibuni mbinu za kukabiliana na hali hiyo, ikiwa ni pamoja na kufungua mlango kwa watalii na kuanzisha ushirikiano mpya na nchi kama Venezuela na China. Fidel Castro alinusurika katika majaribio mengi ya kuuawa ambayo yalipangwa na serikali ya Marekani pamoja na washirika wake. Zifuatazo ni njia chache tu ambazo zilitumika ili kumuua Fidel Castro. Nambari 1 ilikuwa ni njia ya sumu. Kulikuwa na majaribio kadhaa ya kumnyunyizia sumu katika chakula na vinywaji vyake. Mfano maarufu ni jaribio la kuweka sumu kwenye sigara zake za Cuba, maarufu kama cigars. Jaribio la pili lilikuwa ni milipuko. Majaribio mengine yalijumuisha milipuko kama vile mipango ya kulipua jukwaa ambalo angekuwa anatoa hotuba au mipango ya kulipua boti yake. Lakini pia kulikuwa na majaribio kadhaa ya kutumia vifaa vilivyo na mabomu ambayo yangeweza kufichwa kama zawadi au vifaa vya kila siku. Lakini njia nyingine ilikuwa ni kutumia njama za kijeshi. Kulikuwa na mipango ya kutumia vikosi vya kijeshi au wanamgambo ili kumvamia na kumuua. Mojawapo ni jaribio la Marekani na kushirikiana na wapinzani wa ndani wa Castro ili kumtoa madarakani. Fidel Castro alijiuzuru rasmi nafasi ya urais mwaka 2008 kutokana na changamoto za kiafya, na baada ya hapo akamwachia nafasi ya urais mdogo wake Raul Castro. Na hata baada ya kustaafu aliendelea kuwa na ushawishi mkubwa katika siasa za nchi ya Cuba kupitia maandiko na hotuba zake. Alifariki dunia Novemba 25 mwaka 2016 akiwa na umri wa miaka 90.